Twahara na maji. Kabla ya karne 14 zilizopita, Mtume rehma na amani zimshukie yeye alipokuwa akijenga dola yake changa. Hapa hapa katika mji huu wa Madina, pamoja na kuwa alikuwa akijenga na kukita misingi ya dola hii, alikuwa akikita mizizi na misingi ya imani katika nyoyo za maswahaba. Na ilikuwa twahara ni moja kati ya misingi hiyo muhimu, kwani kwa twahara hiyo zinajengeka juu yake ibada nyingi, na twahara katika lugha ya Kiarabu inamaanisha usafi na kujiepusha na uchafu. Lakini twahara hii inatambulika katika Uislamu kuwa ni kitendo cha kuondosha hadathi na kuondoa najisi, pia kuutwaharisha moyo kutokana na shirki na maasia. Ama kwa istilahi ya kuita twahara kimaana, inalenga na kigawanyo cha kwanza na ambacho ndio muhimu zaidi katika vigawanyo viwili vya twahara. Na kulingana na kigawanyo cha pili katika twahara ya kihisia ambayo inahisika na kuiepusha mwili kutokana na hadathi na pia najisi. Na ili kutoharisha mwili hapana budi kuepusha na hadathi na uchafu. Na hadathi ni kile kinachoupata mwili ikawa ni sababu ya kumzuia Muislamu kutekeleza ibada ambazo sharti yake ni twahara, kama vile swala na kufanya tawafu na mengineyo. Nayo hadathi hii inagawanyika sehemu mbili, hadathi ndogo na hadathi kubwa. Hadathi ndogo ni kile kinachotoka moja kati ya njia mbili, iwe ni mkojo au choo. Na wamekubaliana wanachuoni wote ya kwamba kutoharika kwa hadathi hii ni kupitia kutawadha ambako Mwenyezi Mungu amebainisha wazi ndani ya Qur'ani pale aliposema:
يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين.
Enyi mlioamini, mnaposimama kwa ajili ya swala, basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni na mpaka vichwa vyenu, na osheni miguu yenu mpaka vifundoni. Al-Maida aya ya 6, ambapo inahusiana na hadathi kubwa na janaba linalopata mwili wote. Na hutwarika hadathi hii kwa kuoga ambako amebainisha Mwenyezi Mungu pale aliposema:
وإن كنتم جنبا فاطهروا
na mkiwa na janaba basi ogeni. Ama kigawanyo cha pili katika vigawanyo vya tohara kinahusiana na kuepusha mwili na uchafu, na utohara wake unapatikana kwa kuiondoa najisi hiyo kutoka katika mwili na nguo na mahali, kwani Mwenyezi Mungu amesema:
وثيابك فطهر.
na nguo zako zisafishe. Al-Mudaththir aya ya 4. Na katika hadathi amesema Mtume rehema na amani zimshukie yeye, atakapokuja mmoja wenu msikitini na angalia akiona katika viatu vyake najisi au uchafu, na afute kisha aswali navyo. Na katika kusafisha najisi hapana budi kutumia maji ambayo kwa utendakazi wake yanagawanyika sehemu mbili. Kigawanyo cha kwanza, maji tohara, nayo ni yale maji ambayo najisi haikubadilisha rangi yake au tamu yake au harufu yake, na inawezekana yakawa yamebakia katika sifa yake ambayo Mwenyezi Mungu aliyaumba. Ni sawa yawe maji hayo yameshuka kutoka mbinguni kama mvua, barafu na umande, au yawe yanapita ardhini kama maji ya bahari na mito na maji ya chemichemi na visima. Amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka:
وأنزلنا من السماء ماء طهورا.
na tunateremsha kutoka mbinguni maji safi. Al-Furqan aya 48. Na amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye kuhusu maji ya bahari, ni twahara maji yake na ni halali maiti yake. Na maji tohara yanaweza kuwa yametumika kama yale yanayodondoka kutoka kwa viungo vya anayetawadha au mwenye kuoga. Na maji tohara yatakapochanganyika na kitu tohara kama majani ya mti au mchanga au kitu, ikiwa haitaathiri sana maji hayo, basi haidhuru. Lakini maji yakibadilika kwa kitu kitakachoathiri na kuigeuza kitu chengine kama chai au juice na vinginevyo, basi haifai kujitwaharisha nayo, kwani katika hali hii huwa hayaitwi maji. Vile vile maji yanaweza kuwa tohara hata kama yamechanganyika na najisi, ikiwa najisi hiyo itakuwa kidogo kiasi ya kuwa haitabadilisha sifa maji hayo. Na huyu hapa Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, amesema kuhusu kisima cha Budhaa ambacho kilikuwa kikifikiwa na uchafu, hakika maji ni tohara, hayanajisiki kwa kitu chochote. Ama kigawanyo cha pili katika vigawanyo vya maji ni maji najisi, nayo ni yale yaliyoingiliwa na najisi kama mkojo au maiti, na ikabadilisha moja kati ya sifa zake tatu: harufu yake, tamu yake, rangi yake. Basi maji haya hayatafaa kuyatumia, kwani ni najisi kwa makubaliano wanachuoni wote. Na ikiwa atakuwa na shaka mwanadamu katika kunajisika kwa maji yaliyokuwa asili yake tohara, basi itategemea asili na atatambua maji hayo kuwa tohara. Na pia ikiwa atakuwa na shaka katika kitu ambacho asili yake ni najisi, basi itategemea asili yake na kitakuwa najisi vile vile. Hukumu za najisi. Kwa muda wa tarehe ndefu ya binadamu, hakuna sheria iliyojihusisha zaidi na utwahara wa mwanadamu na kumtakasa kama sheria ya Kiislamu, kwani ndiyo dini ambayo imeweka kuwa ni sharti ya kutekeleza ibada zake nyingi kama vile swala na kutufu na kusoma Qur'an, ni awe yule mwenye kuabudu awe ameepukana na najisi. Ile najisi ambayo Waarabu wameipa jina la uchafu, ambapo wasomi wa sheria wanaitambua kuwa ni kitu ambacho sheria imeamrisha kiondolewe. Na baada ya utafiti mrefu uliofanywa na wasomi wa fiqhi katika karne nyingi, waliafikia kuona ya kwamba najisi imegawanyika sehemu nyingi. Sehemu ya kwanza ni mkojo wa binadamu na choo chake. Na ushahidi juu ya najisi hii ni hadithi ambayo imepokewa na maimamu wawili, Imamu Bukhari na Imamu Muslim, kuhusu yule bedui aliyokojoa msikitini. Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, akamwambia, hakika ya hii msikiti haifai chochote kutokamana na mkojo au uchafu. Hakika ya hii msikiti ni ya kumtaja Mwenyezi Mungu na kuswali na kusoma Qur'ani. Kama vile vile inavyoingia damu ya hedhi katika najisi, kwa ilivyothubutu kuwa Khawla binti ya Yasir alimjilia Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, na kumwambia, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, sina mimi isipokuwa nguo moja na huwa natokwa na damu ya hedhi ndani yake. Akasema Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, kumwambia, ukitwahirika osha sehemu ya damu, kisha swali nayo nguo hiyo. Na isiyokuwa damu ya hedhi basi ni twahara, ni sawasawa iwe damu yenye kuchurizika au haichuriziki. Kwa ilivyothubutu ya kwamba mmoja kati ya washirikina alimtupia chembe mtu kati ya Waislamu, naye akiwa yuwaswali, kikampata akaking'oa na akaendelea na swala yake, na huku damu ikiwa inachuruzika. Ama aina ya tatu katika aina za najisi ni mfano wa mkojo na choo cha mnyama asiyeliwa kama wanyama wakali na ndege wanaojeruhi. Katika hadithi ambayo aliyopokea Ibn Mas'ud, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, amesema alikwenda Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye, haja, akaniamrisha nimletee mawe matatu. Nikapata mawe mawili na nikalitafuta la tatu sikulipata. Nikachukua choo cha mnyama nikamwendea nacho. Akachukua mawe mawili na akakitupa kile choo, kisha akasema, huu ni uchafu. Ama mkojo na choo cha mnyama anailiwa nyama yake kama vile ng'ombe na kondoo na wengineo si najisi, kwa ilivyothubutu kutoka kwa Anas bin Malik, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe naye, ya kwamba watu walifika Madina wakawa wagonjwa. Mtume akawatuma kwenda kwenye ngamia wa sadaka ili wakanwe mikojo na maziwa yake. Maiti iliyokufa pasi na kuchinjwa kisheria vile vile ni miongoni mwa najisi, kwa sababu ya neno lake Mwenyezi Mungu aliyetukuka, sema, sioni katika yale niliyofunuliwa mimi kitu kilichoharamishwa kwa mlaji kukila, isipokuwa kiwe ni nyamafu au damu inayomwagika. Na pia hufananishwa na maiti kile kilichokatwa kutoka kwa mnyama naye akiwa hai kabla ya kuchinjwa. Lakini sheria hii imetoa baadhi ya wanyama kuwa maiti yao si najisi, kama vile samaki na nzige. Na ni kwa sababu ya neno lake Mtume, rehma na amani zimfikie, aliposema, tumehalalishiwa maiti mbili na damu mbili. Ama maiti mbili ni samaki na nzige, na ama damu mbili ni ini na wengu. Na yanayohusu samaki na nzige pia yanahusu maiti ya mnyama asiyekuwa na damu yenye kuchuruzika kama vile inzi, chungu na wanyama wengineo. Atakapoingia inzi katika chombo cha mmoja wenu, na amzamishe wote, kisha amtupe, kwani kuna kati ya moja ya mbawa zake pozo na mbawa nyingine maradhi. Na kati ya wanyama ambao sheria imesema kuwa ni najisi ni nyama ya nguruwe, kwani Mwenyezi Mungu aliyetukuka amesema, sema, sioni kati ya niliyofunuliwa mimi kitu kilichoharamishwa kwa mlaji kukila, isipokuwa kiwe ni nyamafu au damu inayomwagika au nyama ya nguruwe, kwani hiyo ni uchafu. Nyute za mbwa pia zimehukumiwa kuwa ni najisi nzito, na hii ni kulingana na neno lake Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, katika hadithi, kutoharika kwa chombo cha mmoja wenu wakati kitakaporambwa na mbwa ndani yake ni akioshe mara saba, mojawapo iwe ni mchanga. Na madhi pia yanachanganywa na najisi, nayo ni kama walivyosema wanachuoni katika vitabu vyao walivyovitunga, kuwa ni maji meupe laini yenye mnato, yanatoka wakati mtu anapocheza na mke wake au akakumbuka kuundama. Hayatoki kwa sababu ya matamanio wala kwa nguvu, wala mwishowe hayana uchovu, na pengine hata mwanadamu anaweza asiyahisi wakati yanapotoka. Na inajulisha juu ya unajisi wake hadithi iliyopokelewa na Bukhari na Muslim aliposema Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, kwamba Ali bin Abi Talib, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe naye, wakati alipomuuliza kuhusu madhii, tawadha na uoshe dhakari yako. Na miongoni mwa wanajisi vile vile ni wadii, nayo ni maji meupe mazito yanayotoka baada ya kukojoa na mara nyingi huwa chooni, na inatosheleza katika kuitoarisha nguo iliyoingiwa na wadii kwa kuinyunyuzia maji kama ilivyo katika madhii. Na kinyume cha madhii na wadii, hakika wanachuoni wameyaona manii kuwa ni twahara, na wakaelezea kwenye vitabu vyao kuwa ni maji meupe mazito yanayotoka kwa shahawa na mtupo, na mwishowe huwa na hali ya uchovu. Na hii ni hadithi ya Nana Aisha, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe naye, iliyoko katika sahihi mbili, amesema, na alikuwa Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, akiosha manii, kisha akitoka kwenda kuswali katika nguo hiyo hiyo, huku na mimi nikiangalia athari ya mwosho katika nguo hiyo. Na katika riwaya ya Muslim anasema, nilikuwa mimi nikiyasugua hayo manii kutoka katika nguo ya Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, na Mtume alikuwa akiswalia katika nguo hiyo hiyo. Na juu ya kuwa pombe ndiyo mama wa maovu, na juu ya unajisi wake wa kimaana, na wakuwa kunywa pombe ni miongoni mwa madhambi makubwa, lakini hakuna dalili ya kuonyesha kuwa ni najisi. Njia za kutoharisha najisi. Na kuna njia nyingi za kutoharisha najisi. Kutoharisha ardhi iliyonajisika huwa kwa kuimwagia maji. Kwa hadithi iliyopokewa na Bukhari na Muslim na ambayo inapokea kisa cha bedui aliyekojoa msikitini. Akasema Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, kuwaambia maswahaba, mwacheni na mumiminie juu ya mkojo wake kopo au ndoo ya maji. Na ikiwa najisi ni yenye kuchuruzika ikakauka, basi itakuwa ishatwahirika kwa hilo. Kwa hadithi ya Abi Qilaba ambayo iko katika Sahihi al-Bukhari, Ikikauka ardhi tu basi ishatakasika. Ama maji yaliyonajisika hutwahirika kwa kuiongezea maji mengi mpaka iondoke athari ya najisi. Vile vile hutwaharika kwa kuyasafisha kwa njia ya usafishaji za kisasa. Na kwa kuitwaharisha nguo iliyonajisika ni kwa kuiosha kwa maji na usuguliwa na kukamuliwa mpaka iondoke athari ya najisi. Na sheria hii hii inatumika sawa kwa matandiko tunayoyaekea juu ya vyombo vya nyumbani. Na kwa kuitwaharisha ngozi ya maiti ya mnyama, basi tutalazimika kuipaka rangi. Kwa neno lake Mtume, rehema na amani zimfikie yeye, kama lilivyo katika Sahih Muslim, ngozi ikipakwa rangi ishatwahirika. Na miongoni mwa manajisi vile vile ni wadii, nayo ni maji meupe mazito yanayotoka baada ya kukojoa na mara nyingi huwa chooni, na inatosheleza katika kuitwaharisha nguo iliyoingiwa na wadii kwa kuinyunyuzia maji kama ilivyo katika madhii. Na kinyume cha madhii na wadii, hakika wanachuoni wameyaona manii kuwa ni twahara, na wakaelezea kwenye vitabu vyao kuwa ni maji meupe mazito yanayotoka kwa shahawa na mtupo, na mwishowe huwa na hali ya uchovu. Na hii ni hadithi ya Nana Aisha, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe naye, iliyoko katika Sahihi mbili. Amesema, na alikuwa Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, akiosha manii, kisha akitoka kwenda kuswali katika nguo hiyo hiyo, huku na mimi nikiangalia athari ya mwosho katika nguo hiyo. Na katika riwaya ya Muslim anasema, nilikuwa mimi nikiyasugua hayo manii kutoka katika nguo ya Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, na Mtume alikuwa akiswalia katika nguo hiyo hiyo. Na juu ya kuwa pombe ndiyo mama wa maovu, na juu ya unajisi wake wa kimaana, na wakuwa kunywa pombe ni miongoni mwa madhambi makubwa, lakini hakuna dalili ya kuonyesha kuwa ni najisi. Njia za kutoharisha najisi. Na kuna njia nyingi za kutoharisha najisi. Kutoharisha ardhi iliyonajisika huwa kwa kuimwagia maji. Kwa hadithi iliyopokewa na Bukhari na Muslim na ambayo inapokea kisa cha bedui aliyekojoa msikitini. Akasema Mtume, rehema na amani zimfikie yeye, kuwaambia maswahaba, mwacheni na mumiminie juu ya mkojo wake kopo au ndoo ya maji. Na ikiwa najisi ni yenye kuchuruzika ikakauka, basi itakuwa ishatwahirika kwa hilo. Kwa hadithi ya Abi Qilaba ambayo iko katika Sahihi al-Bukhari, ikikauka ardhi tu basi ishatakasika. Ama maji yaliyonajisika hutwahirika kwa kuiongezea maji mengi mpaka iondoke athari ya najisi. Vile vile hutwaharika kwa kuyasafisha kwa njia ya usafishaji za kisasa. Na kwa kuitwaharisha nguo iliyonajisika ni kwa kuiosha kwa maji na usuguliwa na kukamuliwa mpaka iondoke athari ya najisi. Na sheria hii hii inatumika sawa kwa matandiko tunayoyaekea juu ya vyombo vya nyumbani. Na kwa kuitwaharisha ngozi ya maiti ya mnyama, basi tutalazimika kuipaka rangi. Kwa neno lake Mtume, rehema na amani zimfikie yeye, kama lilivyo katika Sahih Muslim, ngozi ikipakwa rangi ishatwahirika. Na kwa kutoharisha mkojo wa mtoto wa kike anayenyonya ambaye hajaanza kula chakula, inalazimu kuiosha mahali palipoingia mkojo huo kama inavyotosheleza kunyunyuzia maji mahali palipoingiwa na mkojo wa mtoto wa kiume anayenyonya. Na hii ni kwa neno lake Mtume, rehema na amani zimfikie yeye. Huoshwa kutokana na mkojo wa mtoto wa kike na hunyunyuziwa maji kutokana na mkojo wa mtoto wa kiume. Ama kutoharisha nguo iliyopatwa na madhi au wadii, inatosha kusafisha sehemu hiyo kwa kunyunyuzia maji. Na kwa kusafisha sehemu iliyopatwa na damu ya hedhi, italazimu kuosha sehemu hiyo kwa maji, wala hakutadhuru kubaki kwa athari yake itakapokuwa uzito. Kwa neno lake Mtume, rehema na amani zimfikie yeye, yanakutosheleza maji wala haitakudhuru athari yake. Ama kuhusu kiatu ambacho mara nyingi hupatwa na najisi, inatosha katika kutuahirisha kukisugua na ardhi mpaka iondoke athari ya najisi. Kwa hadithi ya Mtume, rehema na amani zimfikie yeye, Atakapokanyaga mmoja wenu kwa kiatu chake uchafu, basi mchanga kwake ni safisho. Na kwa kuitoharisha nguo ndefu ya mwanamke kutokana na kupatwa na najisi, inatosha kutembea nayo sehemu iliyotohara, kwa neno lake Mtume, rehema na amani zimfikie yeye. Husafishika nguo ndefu ya mwanamke anapopita sehemu ya tohara baada ya kutoka sehemu yenye najisi. Vyakula vikavu kama samli na jibini na vinginevyo vinavyoweza kuingiliwa na najisi, yawezekana kuvitwahirisha kwa kuitupa najisi ile na kilicho pembezoni mwake. Kwa dalili ya hadithi iliyopokewa katika Sahih Bukhari, Mtume, rehema na amani zimfikie yeye, aliulizwa kuhusu panya alianguka kwenye samli, akasema, mtupeni na mtupe kilichoko kando yake, kisha mle samli yenu. Mabaki yanayosalia chomboni baada ya kunywewa, wanavyuoni wanayajulisha kwa jina mabaki. Na yale ambayo ni masalio ya wanadamu, yawe ni ya mume au mke, mwenye janaba au mwenye hedhi, ni twahara. Kwa hadithi iliyothubutu kwamba Mtume, rehema na amani zimfikie yeye, alikuwa akinywa masalio ya Aisha, radhi za Mola ziwe naye, na hali ya kuwa yuko kwenye hedhi, na akiweka kinywa chake juu ya pahala pa kinywa chake. Vile vile makombo ya paka ni twahara, kwa neno lake Mtume, rehema na amani zimfikie yeye, kuhusu paka aliyekunywa kutoka kwenye chombo. Yeye si najisi, yeye ni miongoni mwa wanaowazungukia dume au jike. Na miongoni mwa mabaki twahara ni mabaki ya mnyama anayeliwa, nyumbu, punda, wanyamapori na ndege wa kuwinda na mfano wake, kwa kuwa asili ya vitu ni twahara na hakuna dalili ya kuonyesha kuwa ni najisi. Lakini atabakia makombo ya mbwa kuwa ni najisi, kwa neno lake Mtume, rehema na amani zimfikie yeye. Kutwahirisha kwa chombo cha mmoja wenu itakaporambwa na mbwa ni aioshe mara 7, mwosho wa kwanza iwe kwa mchanga. Na vile vile makombo ya nguruwe ni najisi kwa neno lake Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Au nyama ya nguruwe, kwani hiyo ni uchafu. Na katika kuzidisha faida, chukua faida hizi. Asili ya vitu ni twahara, ila ikija dalili ya kuonyesha unajisi wake. Najisi ikigeuka ikawa kitu kingine, kama vile kikichomwa choo cha punda kikawa jivu, basi itakuwa twahara. Najisi ikiingia kwenye kitu na isijulikane sehemu hiyo, basi chote kitaoshwa. Na yote haya ni kuonyesha umuhimu wa Uislamu juu ya usafi wa mwanadamu ambaye kaumbwa na Mwenyezi Mungu katika umbile zuri kabisa. Hukumu za vyombo. Mazungumzo kuhusu maji hayatimu ila kwa kugusia masala ya vyombo, navyo ni vile vyombo vinavyohifadhiwa maji ndani yake na chakula na vinginevyo. Na ni halali kutumia vyombo katika kula na kunywa, isipokuwa vyombo vya dhahabu na fedha ambavyo Mtume, rehma na amani zimshukie yeye, alikataza kuvitumia katika malengo haya. Katika hadith, wala msinywe katika vyombo vya dhahabu wala fedha, wala musile katika sahani zake, kwani vyombo hivyo ni vyao makafiri katika dunia na ni vyetu akhera. Lakini inafaa kutumia vyombo vya dhahabu na fedha kando na kula na kunywa, kama katika twahara na kwingineko. Kwa kufupisha hadithi juu ya kula na kunywa tu, na ni kufuatia hadithi iliyopokewa na Bukhari ya kwamba Ummu Salama, mama wa waumini, radhi ya Mola iwe naye, alikuwa na kikuku chenye nywele za Mtume, rehma na amani zimfikie yeye. Hii pia inahusu vyombo vilivyolihimiwa na fedha kidogo kwa ajili ya haja, nayo ndiyo ile iliyohakikishwa na hadithi iliyopokewa na Bukhari. Na imethubutu pia kwamba bakuli la Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, lilivunjika, akaweka mahali pa mpasuko silsila ya fedha. Hukumu za kwenda haja. Ni ada anayohitaji kila mtu, sawa Muislamu au asiyekuwa Muislamu, kwenda haja mara kadhaa kwa siku. Lakini jambo linalotofautisha kati ya Waislamu na wengine, Ni kuwa Waislamu wanafuata adabu na maadili yaliyowekwa na dini ya ukweli na ikathibitiwa na sheria nyepesi iliyoteremshwa kutoka juu ya wingu wa saba. Muislamu hufunika uchi wake usionekane na watu wakati wa kwenda haja, kama anavyohifadhi nafsi yake na jini kwa kutaja jina la Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Huyu ni Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, anasema: baina ya macho ya majini na uchi wa binadamu aingiapo chooni mmoja wenu ni aseme bismillah. Kama anavyojiepusha Muislamu kwa kadri ya uwezo wake asiingiwe na najisi nguoni mwake au mwilini mwake, na akiingiwa na najisi yoyote anaosha. Hasa baada ya kutahadharishwa na Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, alipopita kwenye kaburi mbili na akasema, hawa wawili wanaadhibiwa na hawaadhibiwi kwa jambo kubwa, ama huyu hakuwa akijihifadhi na mkojo. Kujiosha kwa maji au kujipangusa kwa mawe ni mmoja wa adabu muhimu ya kuingia chooni. Kwa hadithi ya Anas bin Malik, radhi za Mola ziwe naye, alisema Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, alikuwa akiingia chooni na mimi nikimbebea pamoja na mtoto kama mimi chombo cha maji na bakora, akachukua maji akajisafishia nayo. Pamoja na kujilazimisha Muislamu na hizo adabu, anajiepusha kuelekea kibla au kukipa mgongo wakati wa kwenda haja jangwani ama kwenye majengo. Lililo bora zaidi ni kuacha kujilazimisha na hilo, kwa kauli yake Mtume, rehma na amani zimfikie yeye: mkienda haja kubwa msielekee kibla na msikipe mgongo kwa kukojoa wala kwa haja kubwa, lakini elekeeni mashariki au magharibi. Na vile vile Muislamu anajiepusha kukidhi haja katika njia zinazopita watu na sehemu ya kivuli na sehemu watu wanapokusanyika, kwa hadithi ya Mtume, rehma na amani zimfikie yeye: ogopeni vitu viwili vinavyosababisha laana. Wakasema, ni vitu gani hivyo ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu? Akasema, ni kitendo cha yule anayeingia haja kwenye njia ya watu kupita au kwenye kivuli cha watu kukaa. Kama inavyoharamishwa kuingia chooni na msahafu, kwa kuwa kitendo hicho kinaonyesha dharau kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Na vile vile haifai kukojoa kwenye maji yaliyotulia yasiyotembea kama maji yaliyomo katika birika ya kuogea, kwa hadithi ya Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, aliposema, asikojoe mmoja wenu ndani ya maji yaliyotulia kisha akaoga kwenye maji hayo. Na kati ya adabu na mambo yaliyoharamishwa itabakia mambo yanayopendekezwa na mambo yanayochukiza au kukatazwa, ambapo imependekezwa kujiepusha na watu wakati wa kwenda haja jangwani, kama inavyopendekezwa kutanguliza mguu wa kushoto aingiapo mmoja wenu chooni na kusema, kwa jina la Mwenyezi Mungu, ewe Mwenyezi Mungu, mimi najilinda kwako kutokana na mashetani wa kiume na wa kike. Na wakati wa kutoka atangulize mguu wa kulia na huku akisema, naomba msamaha wako. Ambapo ni makruh mtu kuzungumza akiwa chooni ila kwa dharura. Huyo hapa ni Ibn Umar, radhi za Mola ziwe naye, amepokea kwamba mtu mmoja alipita kwa Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, naye yuwakojoa, akamsalimia na asirudishwe salamu yake. Kama inavyochukiza au inavyokatazwa kuingia chooni na kitu chochote chenye utajo wa Mwenyezi Mungu, isipokuwa kichelea kuwa kitaibwa na mfano wake. Na vile vile inachukiza kushika tupu kwa mkono wa kulia au kutamba au kupangusa kwa mawe kutumia huo mkono, kwa neno lake Mtume, rehema na amani zimfikie yeye: asishike mmoja wenu dhakari yake kwa mkono wa kulia, wala asijipanguse akiwa chooni kwa mkono wa kulia. Na mwisho, inachukiza kukojoa kwenye mipasuko na pango, ili asidhuriwe na wadudu wanaotembea au awadhuru wao. Kutamba kwa maji na kwa mawe. Nguzo muhimu katika tendo la kwenda chooni ni kutamba kwa maji, katika kuondoa athari ya kinachotoka kwenye tupu ya mbele au ya nyuma, kwa maji yenye kutoharisha au hata kwa kutumia mawe na mfano wake, nayo inajulikana kama istijmar, kutamba kwa mawe. Na kutamba kwa maji au kwa mawe ni tendo la dharura Ambalo lamwezesha mtu kuondosha najisi na kufikia kwenye usafi ambao utamwepusha yeye na mambo yenye kusababisha maradhi. Na huyu ni Anas ibn Malik, radhi za Mola ziwe naye, anasema alikuwa Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, akiingia chooni, na mimi nikibeba na mvulana mwingine pamoja na mimi chombo cha maji na bakora, akajisafisha na maji. Na inafaa kutamba kwa mawe peke yake, lakini kwa masharti mawili: zisitapakae najisi zaidi ya pale palipotoka, na sharti la pili iwe kwa mawe zaidi ya mawili mpaka kusafishike kwenye tupu ya mbele au ya nyuma, na athari ya najisi iondoke. Na haifai kutamba kwa chochote, ni lazima kitu cha kutambia kiwe kisafi, kinachofaa kutambia na kinaweza kusafisha sehemu ya najisi, kama mawe, hanchifu, karatasi safi na kitambaa. Ni lazima kinachotambiwa kisiwe ni mfupa au choo. Kwa neno la Salman Al-Farsi, radhi za Mola ziwe naye, aliposema, alitukataza Mtume, rehema na amani zimfikie yeye, kuelekea upande wa kibla tunapokwenda haja kubwa au ndogo, na kutamba kwa mkono wa kulia au kutamba kwa mawe yasiyofikia matatu, na kutamba kwa choo au mfupa. Na kabla ya kumaliza mazungumzo kuhusu hukumu za kwenda haja, ni vizuri kuashiria ya kuwa hakuna kutamba kwa kutokwa na upepo, na kutamba kwa kutumia maji ni bora kuliko kutamba kwa kutumia mawe, kwa sababu kutamba kwa maji ni usafi zaidi na utakaso. Sunna za kimaumbile. Mwenyezi Mungu amewaumba watu katika njia na tabia ambazo kwa maoni ya wanavyuoni ni dharura ya kuhifadhi uzuri wa umbo lake aliloumbwa na Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Adabu ambazo zimefupishwa kwa hadithi ya mama wa waumini Aisha, radhi za Mola ziwe naye, kuwa alisema kwamba Mtume, rehma na amani zimshukie yeye, alisema, mambo matano ni katika sunna za kimaumbile: kupunguza masharubu, kufuga ndevu, kupiga mswaki, kupandisha maji puani, kukata kucha, kusafisha makunjo viungoni, kusumua nywele za makwapa, kunyoa nywele za chini na kupunguza maji na kusukutua. Mwanzo wa hizo adabu ni mswaki, nayo ni kipande cha mti wa mpilipili kinachotumiwa kusafisha meno ili kuondoa vyakula vilivyogandamana kwenye meno na harufu mbaya, na kutia nguvu meno, na kushikanisha masinye, na kutakasa sauti na kuipa mwili nguvu. Faida nyinginezo. Na kupiga mswaki kumependekezwa nyakati zote kwa neno lake Mtume, rehma na amani zimfikie yeye. Kupiga mswaki inatwahirisha kinywa na inamridhisha Mola. Lakini imetiliwa mkazo zaidi kupiga mswaki wakati wa kushika udhu kwa neno lake Mtume, rehma na amani zimfikie yeye. Lau si kwa kuwaonea uzito umma wangu, ningaliwaamrisha kupiga mswaki kila wanapotawadha. Na vile vile imependekezwa mtu anapotaka kuswali kwa neno lake Mtume, rehma na amani zimfikie yeye. Lau si kwa kuwaonea uzito umma wangu, ningaliwaamrisha kupiga mswaki kila wanaposwali. Na imependekezwa kupiga mswaki wakati wa kuingia nyumbani. Imepokewa na Al-Miqdad kutoka kwa baba yake, radhi za Mola ziwe naye, alisema, nilimuuliza Aisha, radhi za Mola ziwe naye, kuhusu kitu ambacho Mtume Mwenyezi Mungu alikuwa akikianzia pindi tu anapoingia nyumbani mwake. Akasema, mswaki. Na imependekezwa kupiga mswaki wakati wa kuamka kutoka usingizini. Imepokewa na Hudhaifa akisema, alikuwa Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, akiamka usiku akisafisha kinywa chake kwa mswaki. Na imependekezwa kupiga mswaki wakati wa kusoma Qur'an. Imepokewa kutoka kwa Ali, radhi za Mola ziwe naye, alikuwa akiamrisha kupiga mswaki na akasema, Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, alisema, hakika mja akipiga mswaki kisha akasimama kuswali, malaika husimama nyuma yake akisikiliza kisomo chake na kumkaribia au neno mfano wa hilo, mpaka kuweka kinywa chake juu ya kinywa yule anayesoma.
Ikawa hakuna chochote cha Qur'an kinachotoka kwake isipokuwa huingia kwa yule malaika. Basi itwarisheni vinywa vyenu kwa ajili ya Qur'an. Na miongoni mwa adabu za kimaumbile ni kusukutua maji, ambao ni kutia maji kinywani na kuyatikisa, na kupaliza puani, nayo ni kuyavuta maji puani kwa pumzi. Ama adabu ya tatu ya kimaumbile ni kutamba, nayo ni kuondoa athari ya kilichotoka kwenye tupu ya mbele au ya nyuma kwa maji yenye kutoharisha. Na adabu ya nne ni kupunguza masharubu na kuyafanya madogo. Makusudio ni kuyapunguza sana, kwa kuwa kufanya hivyo ni kupatikana uzuri na usafi na kuenda kinyume na makafiri. Na miongoni mwa adabu za kimaumbile ni kufuga ndevu, nako ni kuziacha na kutozizuia kukua. Ni haramu kunyoa ndevu kwa amri iliyokuja kuzifuga na kuziacha. Huyu ni Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, anasema: kateni masharubu na fugeni ndevu, wakhalifuni majusi. Ama adabu ya sita ya kimaumbile ni kunyoa, nawe ni kunyoa nywele zinazomea kwenye kinena pembezoni mwa tupu. Na miongoni mwa adabu nyingine ya kimaumbile ni kutahiri, ambao ni lazima kwa mwanamme, nayo ni kuondoa kigozi kinachofunika kichwa cha dhakari wa mwanamme. Na mfano wake ni kumpasha tohara mwanamke, nayo ni kukata kinyama kilichozidi kilichoko juu ya sehemu ya kuingiza dhakari ya mwanamme, nayo ni jambo la sunna, inapunguza matamanio ya mwanamke. Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, alimwambia Ummu Atiya, radhi za Mola ziwe naye, kata kidogo wala usifeke, kwani kufanya hivyo kuna kufanya hapo mahali pawe na maangalizi mazuri na kumfurahisha mume. Ama adabu ya nane ya kimaumbile ni kuzikata kucha. Na adabu ya tisa ni kusumwa nywele za makwapa, kwa kuwa kuziondoa ni katika usafi na kuondoa harufu mbaya. Na inachukizwa kwa mtu kuacha kucha, pia nywele za makwapa, nywele za chini na masharubu zaidi ya siku 40. Imepokewa na Anas ibn Malik, radhi za Mola ziwe naye, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye, alitokea wakati wa kupunguza masharubu, kukata kucha, kunyoa nywele za chini na kusumwa nywele za makwapa kuwa visiachwe zaidi ya siku 40. Adabu ya 10 ni kuosha makunjo kwenye viungo, nayo ni viungo vya vidole nyuma ya kiganja, na uchafu unaokusanyika masikioni na shingoni na baadhi ya sehemu za mwili. Udhu, swala, kuzunguka Alkaba na kugusa msahafu ni ibada ambazo hazikubaliwi kwa Muislamu bila twahara. Kwa kutumia maji kuosha viungo maalumu kwa utaratibu maalumu unaojulikana kama udhu. Mwenyezi Mungu aliyetukuka anasema: enyi mlioamini, mkiinuka kutaka kuswali, osheni nyuso zenu, mikono yenu mpaka kwenye kiwiko, na panguseni vichwa vyenu, na osheni miguu yenu mpaka kwenye vifundo viwili. Na Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, alimwambia mwanamke aliyehedhini, usitufu mpaka utwahirike. Na hakika Mola Mwenyezi Mungu alisema kuhusu msahafu, hawaigusi isipokuwa wale waliotwahirika. Na imependekezwa kutawadha katika mambo mengine yasiyokuwa hayo. Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, alisema, hajilazimishi na udhu isipokuwa mwenye imani. Na imependekezwa zaidi wakati wa kujadidisha udhu kwa kila swala, na wakati wa kumtaja Mwenyezi Mungu, Na kuomba na kusoma Qur'an na kabla ya kulala, na ni sunna kutawadha kabla ya kuoga kwa mwenye janaba na mwenye kubeba maiti, na baada ya kila tukio la kutangua udhu, hata kama hataki kuswali. Na kwa kuwa na udhu ni sababu ya kupendwa na Mwenyezi Mungu, na udhu ni alama ya umma Muhammad, rehma na amani zimfikie yeye, kwa kuwa watakuja siku ya Kiyama wakiwa weupe na nyuso na viungo vya udhu. Kwa kauli yake Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, hakika ya umma wangu watakuja siku ya Kiyama wakiwa weupe nyuso na viungo, kutokana na athari ya kutawadha. Basi yoyote miongoni mwenu anaweza kurefusha weupe wake na afanye. Na udhu unafuta dhambi na makosa, kama alivyosema Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, mwenye kutawadha akautengeza udhu wake, basi dhambi zake hutoka mwilini mwake mpaka kutoka chini ya kucha zake. Na kwa udhu Mwenyezi Mungu huinua daraja. Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, alisema, je, niwaonyesheni nyinyi kile ambacho kwacho Mwenyezi Mungu hufuta dhambi na huinua daraja? Wakasema, kwa nini ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu? Mtume akajibu, ni kukamilisha udhu kwenye hali zisizopendwa, na kukithirisha hatua za kwenda msikitini, na kungojea swala baada ya swala. Hiyo ndiyo jihad. Na kabla ya mtu kuanza kushika udhu ni lazima kuhudhurisha nia moyoni. Kisha ataanza kutaja jina la Mwenyezi Mungu kwa kusema Bismillah, na kuosha baada ya hapo vitanga viwili vya mikono mara tatu kabla ya kupiga mswaki ili kujiandaa. Baada ya hapo kusukutua, nayo ni kutia maji kinywani na kuyageuza mara tatu. Na baada ya kusukutua ataanza mwenye kushika udhu kuvuta maji puani na kupaliza mara tatu. Nayo ni tendo la kuvuta maji kwa pumzi ndani ya pua kisha kuyatoa. Na ni sunna tendo la kusukutua na kupandisha maji puani kuwe kwa mteko mmoja. Kuosha uso ni kuanzia mameleo ya nywele za kichwa na mpaka chini ya kidevu, na kuanzia sikio mpaka sikio. Nayo ni nguzo inayofuatilia na inaingia vile vile kupitisha maji ndani ya ndevu. Na baada ya kufanya hivyo, ataanza mwenye kutawadha kuosha mkono wa kulia kuanzia ncha za vidole mpaka kifundoni mara tatu, kisha mkono wa kushoto kama hivyo. Kisha atapangusa mwenye kutawadha kichwa chake, mwanzo wa kichwa mpaka kwenye kishogo, kisha kurudisha mwanzo wake mara nyingine mara moja. Na baadaye atapangusa kati ya masikio kwa kidole cha shahada na nje kwa kidole cha gumba mara moja. Na mwisho ataosha mguu wa kulia hadi kwenye vifundo mara tatu, kisha mguu wa kushoto hivyo hivyo. Yote yaliyotajwa ni lazima kupatikana utaratibu baina ya viungo, kama ilivyo lazima kufuatanisha viungo katika kuosha. Asiakhirishe kuosha kiungo mpaka kikauke kiungo ambacho kabla yake. Na imeshurutishwa kutumia maji masafi katika kutawadha na kuondosha kila kitu kinachozuia maji kufika ngozini kama mafuta mazito na rangi ya kucha na mengine. Kama inavyopendekezwa kwa mwenye kutawadha kuosha viungo mara tatu, isipokuwa kupangusa kichwa na masikio haizidishi mara moja katika kupangusa. Ni sunna vile vile kuanza kwa upande wa kulia na kuzidisha kuosha vifundo vya mikono na miguu. Na ni sunna kufikisha maji ndani ya ndevu ili afike maji katika ngozi ya uso, na kufikisha maji kwenye vidole vya mikono na miguu. Na miongoni mwa sunna ni kusugua viungo kwa mkono pasipo tosheleza kumiminia maji. Kutumia maji kwa uangalifu ni sunna. Alisema Mtume, rehema na amani zimfikie yeye, kwa hakika kutakuwa na watu katika umma wangu wanapita mipaka wakati wa kushika udhu, yaani wanafanya israfu kutumia maji ya udhu. Baada ya kumaliza kutawadha, ni sunna kwake kuomba dua kwa mapokezi ya Mtume, rehema na amani zimfikie yeye, alisema:
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
Na inapendekezwa vile vile kuswali rakaa mbili baada ya kutawadha. Amesema Mtume, rehema na amani zimfikie yeye, mwenye kutawadha kama ninavyotawadha mimi, kisha kainuka akaswali rakaa mbili bila kusema na nafsi yake, atasamehewa dhambi zake zilizotangulia. Na kwenye udhu kuna mambo yanayotangua, wameyataja hawa wanavyuoni katika vitabu vya fiqh. Jambo la kwanza ni kila kitu kinachotoka kwenye mojawapo ya njia mbili, mfano wa mkojo, choo, upepo au kushuta. Amesema Mtume, rehema na amani zimfikie yeye, Mwenyezi Mungu akubali swala ya mmoja wenu akitokwa na hadathi mpaka atawadhe. Na vile vile inaharibu udhu usingizi mzito ambao mtu hafahamu chochote, na kinaingia hapa kila kinachofanana na hicho, kama kukosa fahamu na kupoteza fahamu kikamilifu. Na miongoni mwa mambo yenye kuharibu udhu ni kula nyama ngamia. Kwa hadithi ya Jabir bin Samura kwamba mtu alimuuliza Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, je, tutatawadha kwa kula nyama ngamia? Akasema ndiyo. Na miongoni mwa mambo mengine yanayoharibu udhu ni kugusa tupu kwa mkono bila kizuizi. Kwa hadithi ya Busra binti Safwan, alimsikia Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, akasema, mwenye kugusa tupu yake basi atawadhe. Na mlango wa udhu ni mkubwa, umekusanya maswala na adabu nyingi. Kwa mfano, Muislamu akiamka kutoka usingizini na akitaka kushika udhu kutumia chombo cha maji, imependekezwa asichote humo kwa mikono yake mpaka aoshe mara tatu, kwa neno lake Mtume, rehma na amani zimfikie yeye. Akiamka mmoja wenu kutoka kwenye usingizi, basi na asiingize mkono wake chomboni mpaka aoshe mikono yake mara tatu, kwani hajui mkono wake ulilala wapi. Na ikitokea shaka katika kutawadha, kunategemea kaida inayojulikana na inayothibitisha kwamba asili ni kujengea yakini. Lau mtu alikuwa na yakini kuwa alitawadha kisha akafanya shaka kuwa udhu wake umetanguka, basi atajengea yakini yake, nayo ni kuwa na udhu. Na lau alikuwa na yakini kuwa hana udhu kisha akafanya shaka ametawadha au la, basi yakini ni kuwa yeye hakuwa na udhu. Na Muislamu anapotawadha akaosha viungo vinavyotakikana kuoshwa kwa mwenye kutawadha mara moja moja au mara mbili mbili, au vingine mara moja na vingine mara mbili au mara tatu, udhu wake ni sahihi. Lakini atakuwa ameacha kufanya lililo bora, kama ilivyopokelewa kuwa mbedui mmoja alikuja kwa Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, kumuuliza juu ya kutawadha. Akamwonyesha udhu mara tatu tatu, kisha akasema, kutawadha ni namna hii, na mwenye kuzidisha hapo amekosea, amepita mpaka na amedhulumu. Na mara nyingine Muislamu anaswali bila ya udhu kwa kusahau, na wakati huo itamlazimu kurudia swala anapokumbuka. Na mtu akitawadha kisha kaingiwa na najisi, basi ataiondoa najisi wala harudi kutawadha, kwa kuwa kuingia najisi hakutangui udhu. Ni lazima jihadhari Muislamu na kutoeneza maji katika kutawadha, kwa riwaya iliyopokelewa kuwa mtu mmoja alitawadha akaacha eneo dogo kadri ya ukucha kwenye nyayo. Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, akaliona na akasema, rudi utawadhe kwa uzuri. Akarudi kisha akaswali. Wanavyuoni wa fiqhi walitanabaisha katika vitabu vyao vya kuwa kupangusa shingo sio miongoni mwa matendo ya kutawadha, isipokuwa akihitaji kupangusa hapo ataipangusa kabla au baada ya kumalizika udhu. Na walitahadharisha na kuonya wakati huo huo kuleta dhikri ambazo hazikuja katika sheria, mfano kuleta dua maalumu katika kuosha kila kiungo na kusema Zamzam mwenye kutawadha, ili Muislamu ashikamane na ajilazimishe na sunna ya Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, kwa ukweli. Kupangusa juu ya hofu mbili. Kwa karne nyingi Waarabu walikuwa wakisafiri safari ndefu katika jangwa, safari iliyojulikana, safari ya majira ya baridi na majira ya joto kwenda Sham na Yemen. Na wakati wa safari hiyo walikuwa wakivaa hofu na soksi nzito kama walivyokuwa wakivaa wakiwa mjini. Na hofu ni kinachovaliwa miguuni kutokana na ngozi. Ama soksi kawaida huwa inatengenezwa na pamba na mfano wake. Na Uislamu uliweka sheria ya upangusaji wa hofu mbili na soksi mbili. Kwa hadithi iliyopokewa na Anas ibn Malik, radhi za Mola ziwe naye, alipoulizwa kuhusu upangusaji wa hofu mbili alisema, alikuwa Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, akipangusa juu ya hofu mbili. Isipokuwa huo upangusaji una masharti yanayoonekana katika udharura wa kuzivaa baada ya kujitwarisha kikamilifu. Amepokea Mughira, radhi za Mola ziwe naye, amesema, nilikuwa na Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, safarini, nikafanya haraka kumvua hofu zake, akasema, ziache, kwa kuwa mimi nilivaa katika hali ya utwahara. Akapangusa juu yake. Na inashurutishwa katika kuvaa hofu na soksi ziwe ni zenye kusitiri miguu mpaka kwenye vifundo. Ni lazima vile vile ziwe zimetengenezwa kwa vitu vilivyotwahara, na zinafaa kutumiwa na zisiwe ni miongoni mwa vitu haramu kama hariri kwa mwanamme. Na kwa inavyoshurutishwa upangusaji uwe kwenye kujitwarisha kutokana na kutangukiwa na udhu, na sio tukio kubwa la ukosefu wa twahara. Kutoka kwa Safwan bin Asal, radhi ya Mola ziwe naye, alisema, alikuwa Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, akituamrisha tukiwa safarini tupanguse hofu zetu na tusizivue siku tatu, kwa kwenda haja, kukojoa na kulala, isipokuwa kutokana na janaba. Hayo masharti yanafungamana na muda maalumu, usiku na mchana kwa mkazi na siku tatu kwa msafiri. Na huyu ni Ali, radhi za Mola ziwe naye, anasema, Mtume amemwekea msafiri siku tatu na masiku yake, na amemwekea mkazi wa mji usiku mmoja na mchana wake. Na muda unaanzia mwanzo wa kupangusa baada ya kutangukiwa na udhu. Avaapo soksi mbili akiwa kwenye hali ya utwahara, kisha kaukosa utwahara kwa mara ya kwanza, basi kuanzia kupangusa huku kutahesabiwa usiku na mchana, yani masaa 24. Na kupangusa ni juu ya hofu kwa mikono yake miwili ikiwa majimaji, kuanzia kwenye vidole vya miguu yake mpaka kwenye muundi wake mara moja. Atapangusa mguu wa kulia kwa mkono wa kulia na mguu wa kushoto kwa mkono wa kushoto. Kwa hivyo ni lazima ajiepushe na kupangusa chini ya hofu. Huyu ni Ali, radhi za Mola ziwe naye, anasema, lau dini ilikuwa ni kwa maoni, ingekuwa kupangusa chini ya hofu ni bora kuliko juu yake. Na kwa hakika nilimwona Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, akipangusa juu ya hofu zake. Kutanguka upangusaji ni kwa kuzivua soksi mbili au mojawapo. Lakini inatakikana kwa Muislamu mwenye kuvaa soksi akipata kuwa zina harufu mbaya afanye haraka kuzivua na kuzifua kwa kusafisha miguu yake ili asiwaudhi ndugu zake Waislamu. Kupangusa juu ya kitata, bendeji na plasta. Na pamoja ya Uislamu kuthibitisha hukumu ya kupangusa hofu na soksi mbili, Uislamu ulifundisha vile vile hukumu ya kupangusa kitata, bandeji na plasta. Na kitata ni kinachofungwa mahali palipovunjika, kiwe ni tambara zito au vipande vya mti au mfano wake. Ama bendeji ni kinachofungwa kwenye jeraha au mahali palipochomeka au kinginecho cha kitambaa au mfano wake ili kujitibu nacho. Na plasta ni kinachoambatishwa kwenye jeraha na mfano wake kwa kujitibu. Na vyote hivyo ni vitu vinafaa kupanguswa juu yake. Na ushahidi ni hadithi ya Jabir, radhi za Mola ziwe naye, alisema, tulitoka kwenda safari na mmoja wetu akagongwa na jiwe kichwani mwake likampasua, kisha akaota. Akawauliza wenzake, je, mnanipatia ruhusa yoyote kisheria mimi kutayamam? Wakasema, hatukupatii madamu wewe unaweza kutumia maji. Akaoga na akafa. Tuliporudi kwa Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, alielezwa habari hiyo na akasema, wamemua, Mwenyezi Mungu awaue. Si wangeliuliza ikiwa hawajui? Kwani dawa ya kutokujua ni kuuliza. Hakika ingelimtosha yeye kutayamam na kufunga kitambaa kwenye jeraha lake, kisha akapangusa maji juu yake na kuosha sehemu zilizosalia za mwili wake. Wala haijashurutishwa katika kufunga bendeji au vitata awe mtu yuko kwenye tohara. Vile vile haijashurutishwa muda maalumu maadamu anahitajia. Lakini ni lazima azidishe kupangusa sehemu ya kitata, na afikapo kwenye kujitwarisha kwenye kiungo ambacho kimewekwa mojawapo ya vitu hivi, basi ataosha pembezoni mwake na atapangusa juu yake pande zake zote. Na iwapo baadhi ya sehemu za vitata au bendeji iko nje ya kiungo kinachopaswa kukitwarisha, basi hapana haja ya kukipangusa. Kuoga. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaumba wanadamu na majini kwa lengo la kumwabudu yeye peke yake, na akaweka miongoni mwa hizo ibada swala na kuzunguka Al-Kaaba na kusoma Qur'ani. Na ibada zote hizo za kujikaribisha kwa Mola zinahitaji usafi kutokana na hadathi ndogo kwa kutawadha na hadathi kubwa kwa kuoga. Na kuoga katika lugha ya Kiarabu ni kueneza maji juu ya kitu, na katika maana wanavyuoni wa fiqh ni kueneza maji mwili kwa namna maalumu kwa kukusudia kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Na kuoga inalazimu katika hali zifuatazo. Hali ya kwanza, kutokwa na manii, kwa neno lake Mwenyezi Mungu aliyetukuka, na mkiwa na janaba jitwaharisheni. Na neno lake Mtume, rehma na amani zimfikieye, kumwambia Ali, radhi za Mola ziwe naye, ukimwaga maji oga, nako ni kutoka maji kwa kasi na makusudio yake ni manii. Kwa sababu hiyo, lau mtu ataota na asitokwe na manii, basi haimpasi yeye kuoga, na ikiwa itamtoka baada ya kuamka itampasa kuoga. Na kama akikuta manii na asikumbuke kuwa ameota, itamlazimu aoge. Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, amesema, hakika ulazimu wa kutumia maji unasababishwa na kutoka na maji, yani kuoga kuna mlazimu mtu atokwapo na manii. Lakini ikiwa atatokwa na manii kwa hitilafu fulani mwilini mwake au ugonjwa bila matamanio, basi hana ulazima wa kuoga. Na kama alikuwa na janaba akaoga kisha akatokwa na manii baada ya kuoga, haimlazimu kuoga tena, kwa kuwa hayo kwa kawaida hutoka bila matamanio, na ni bora atawadhe ili kuondoa shaka. Ama hali ya pili ya kumlazimu mtu kuoga ni kujamiana, na wanavyuoni wameelezea maana ya kujamiana ni kukutana tupu ya mwanamume na tupu ya mwanamke, na hata bila kutokwa manii, kwa kauli yake Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, tupu ikishapita kwenye tupu, basi kuoga huwa ni lazima. Na jambo la kulazimisha kuoga ni kafiri kusilimu, kwa kuwa Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, alimwamuru Qais bin Aswim aliposilimu aoge. Kama inavyolazimu kuoga kwa katika damu ya hedhi na nifasi kwa mwanamke, kwa hadithi ya Aisha kwamba Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, alimwambia Fatima binti Abi Hubaish, hedhi ikija acha kuswali, na ikiondoka oga na uswali. Na nifas ni kama hedhi kulingana na maoni ya wanavyuoni kwa umoja wao. Na mwanadamu akimaliza maisha yake na kufikwa na kifo ni lazima kuoshwa, kwa kauli yake Mtume, rehema na amani zimfikie yeye, katika hadithi ya kumuosha binti yake Zainab alipokufa, muosheni mara 3 au 5 au zaidi ya hapo mkiona hivyo. Na ikitokea mmoja katika mambo ya kulazimika kuoga, Muislamu ataelekea mahali ya kuoga kwa kueneza maji kwenye mwili kwa namna yoyote ile, lakini inapendekezwa afuate vile Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, alivyooga. Hiyo sifa ya kuoga ilivyoelezwa na Maimuna, mama wa waumini, radhi ya Mola iwe naye, aliposema, Mtume aliweka chombo cha maji ya kujitwaharisha na janaba, akajimiminia maji kwenye kitanga cha mkono wa kushoto, akitumia kitanga cha mkono wake wa kulia mara 2 au 3, kisha akaosha tupu yake, kisha akapiga mkono wake kwenye ardhi au ukuta mara 2 au 3, kisha akasukutua na akapaliza maji puani.
Akaosha uso wake na mikono yake, kisha akajimimina maji kichwani mwake, kisha akaosha mwili wake, kisha akajiweka kando, akaosha miguu yake. Amesema Maimuna, nikamletea kitambaa hakukitaka, akawa ajifuta kwa mkono wake. Hivyo basi namna ya kuoga ni aoshe vitanga vyake vya mikono mara mbili au tatu, kisha aoshe tupu yake, kisha apige mkono wake kwenye ardhi au ukutani mara mbili au tatu, kisha atawadhe kama vile anavyotawadha kuswali, kisha ajimiminie maji kichwani na aoshe mwili wake wote, kisha ajiweke kando na aoshe miguu yake. Na yatabakia katika kuoga masala mengine. Ya kwanza, si lazima kwa mwanamke kufumua nywele zake kwa ajili ya kuoga janaba. Inamtosheleza yeye kufikisha maji mwili wote pamoja na kufikisha maji kwenye asili ya nywele zake. Kwa hadithi iliyopokewa na Ummu Salama, radhi za Mola ziwe naye, alisema, nilisema, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, hakika mimi ni mwanamke, nafunga nywele zangu, je, nizifumue kwa kuoga janaba? Akasema Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, la, usifumue, inakutosha umwagie maji juu ya kichwa chako mara tatu, kisha umwagie maji mwili wote, utakuwa msafi. Na wanavyuoni walisema, mwanamke baada ya kuoga josho la hedhi au nifasi, inapendekezwa achukue kipande cha pamba au mfano wake na atie mafuta ya misk au manukato, kisha futie athari ya damu. Huyu ni Aisha anasimulia ya kwamba Asma, radhi ya Mola ziwe naye, alimuuliza Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, kuoga mwenye hedhi. Akasema Mtume, atachukua mmoja wenu maji yake na mkunazi wake na atasafisha kwa usafi ulio mzuri, kisha atamwagia maji juu ya kichwa chake na atakisugua vizuri mpaka maji yafike kwenye kichwa chake, kisha atajimwagia maji juu ya mwili wake, kisha atachukua kitambaa cha miski na atajisafishia. Akasema, je, atajisafisha namna gani? Akasema Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, subhanallah, atajisafisha kwayo. Akasema Aisha, kama anaoficha hayo atasafisha athari ya damu. Na imebakia tanabahisho muhimu, wanavyuoni wanasema akioga Muislamu josho la janaba itasuhi swala yake kwa kuoga kwake, sawa alitia nia ya kushika udhu au hakutia nia ya kutawadha. Na katika hali ya janaba ni haramu Muislamu kuswali kwa neno lake aliyetukuka, enyi mlioamini, msikaribie swala na hali ya nyinyi ni walevi mpaka mjue mnachokisema, wala mkiwa katika hali ya janaba, isipokuwa mkiwa wapita njia mpaka muoge. Na kama inavyoharamishwa kuzunguka Alkaba kwa neno lake Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, kutufu Alkaba ni kama kuswali. Na vile vile kugusa msahafu kwa neno lake Mwenyezi Mungu aliyetukuka, hawaigusi isipokuwa waliotwahirika. Na neno lake Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, anasema, haugusi msahafu isipokuwa aliyetwahara. Na vile vile kusoma Qur'ani kutoka kwa Ali, alisema, alikuwa Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye, akitoka chooni na akitusomea Qur'ani na akila nyama pamoja na sisi, na hakuwa akizuiliwa na kitu chochote kusoma Qur'ani isipokuwa janaba. Na ni amri hiyo hiyo kwa mwenye kukaa msikitini kwa neno lake Mwenyezi Mungu aliyetukuka, enyi mlioamini, msikaribie swala na hali ya nyinyi muko katika hali ya kulewa mpaka mjue mnachokisema, wala mkiwa mna janaba, isipokuwa kwa wapita njia mpaka muoge. Na mbali ya kuoga janaba ambao ni wajibu, inapendekezwa kwa Muislamu kuoga siku ya Ijumaa kwa kauli yake Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, mwenye kutawadha kwa ajili ya kwenda Ijumaa, hilo ni jambo zuri sana, na mwenye kuoga basi kuoga ni bora zaidi. Kama inavyopendekezwa kuoga wakati wa kuhirimia kwa hija au umra, kutoka kwa Zaid bin Thabit, radhi za Mola ziwe naye, alimwona Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, akivua nguo za kawaida kwa ibada ya hija na akaoga. Na inapendekezwa kuoga baada ya kuosha maiti kwa neno lake Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, mwenye kuosha maiti aoge. Na inapendekezwa kuoga baada ya kila tendo la kujamiana. Kutoka kwa Abu Rafi, radhi za Mola ziwe naye, alisema Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, siku moja aliwapitia wake zake na alikuwa akioga baada ya kumaliza kwa huyu na kwa yule.
Mpokeaji asema, nikamwambia, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, si uoge mara moja? Akasema Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, hili ni safi zaidi, bora zaidi na twahara zaidi. Kutayamam. Wanavyoni waliendelea kuthibitisha katika vitabu vya fiqhi kizazi baada ya kizazi ya kuwa sheria haikuacha kitu chochote kile isipokuwa imezungumzia, ili mweke Muislamu katika ufahamu mkubwa na hukumu za sheria ambazo zinamwangazia maisha yake na kumfanyia wepesi bila ya kuwa na shaka au kutahayari. Mmoja katika dalili walizoelezea wanavyoni juu ya kaida iliyotajwa ni kutayamam, nayo ni badala ya udhu na kuoga wakati wa kukosekana kwa maji. Na kutayamam katika vitabu vya lugha inamaanisha kukikusudia kitu na kukielekea, ambapo maana ya kisheria ni kupangusa uso na mikono miwili kwa mchanga twahara kwa nia ya utohara. Mwenyezi Mungu aliyetukuka anasema,
فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه.
na amesema Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, nimepewa mambo matano, hakuna aliyepewa kabla yangu. Nimenusuriwa kwa kitisho masafa ya mwezi, nimefanywa ardhi kuwa ni mahali pa kuswali na pa kujitwarishia, kwani yeyote katika umma wangu atakayeingiliwa na kipindi cha swala na aswali. Inawajibika kutayamam yakikosekana maji au ikawa haiwezekani kuyatumia kwa jambo linalolazimu utohara kama vile swala. Na kutayamam kunapendekezwa katika kufanya jambo linalopendekezwa kama vile kusoma Qur'an. Na imeamrishwa kutayamam wakati wa kukosekana maji, kwa neno lake Mwenyezi Mungu aliyetukuka, msipopata maji kusudieni ardhi nzuri, mupanguse nyuso zenu na mikono yenu kwa hiyo. Isipokuwa mtu haambiwi kuwa amekosa maji iwapo hakuyatafuta. Kama inavyoamrishwa kutayamam, isipowezekana kuyatumia ingawa yamepatikana maji, kama mgonjwa au mkongwe asiyeweza kutembea na akawa hana wa kumsaidia kutawadha. Na imeamrishwa kutayamam wakati wa kuchelea maradhi kwa kutumia maji kwa sababu ya maradhi na baridi kali, kwa kuwa Mtume, rehma na amani zimshukie yeye, alimkubalia Amr bin al-As alipowaswalisha wenzake hali akiwa ametayamam kwa sababu ya baridi kali. Na mwisho wa kutayamam inakuwa ni badala ya kujisafisha kwa maji ikiwa Muislamu yuko mahali mbali na hana maji ya kutosha isipokuwa kidogo anahitaji kwa kunywa na wala hawezi kupata maji mengine. Na ikiwa mtu atahitaji kutayamam, basi ataupiga mchanga kwa mikono yake pigo moja, kisha aipulize kupunguza vumbi, kisha apanguse uso wake kwa hiyo mikono mara moja, na baada ya hapo apanguse upande wa nje wa vitanga vya mikono. Apanguse sehemu ya nje ya kitanga cha mkono kwa kulia kwa sehemu ya ndani ya kitanga cha mkono wa kushoto, kisha apanguse nje ya kitanga cha mkono wa kushoto kwa sehemu ya ndani ya kitanga cha mkono wa kulia. Na ni sharti pamoja na kufanya hivyo ipatikane nia, kama inavyoshurutishwa kupangusa iwe kwa utaratibu kuanzia uso kisha vitanga. Na inashurutishwa kufuatanisha, basi apanguse mikono miwili baada ya kupangusa uso papo kwa papo bila kupatikana au kupita muda mrefu. Na huyu ni Ammar, radhi za Mola ziwe naye, anapokea kwamba Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, kwamba alipiga ardhi kwa vitanga vyake viwili vya mkono, akavipuliza, kisha akapangusa uso wake na vitanga vyake kwavyo. Na inaharibika kutayamam kwa kupatikana maji au kutokea jambo la kuharibu udhu, kama kutokwa na upepo au kutukiwa na jambo lolote lenye kumpasa mtu kuoga kama kuota. Kuondokewa na udhuru kutayamam uliowekwa na sheria kama ugonjwa na mfano wake. Na wanavyoni wametanabaisha katika mlango wa kutayamam mambo yafuatayo. Kwanza, kuswali kwa kutayamam yanapokosekana maji ni bora kuliko mtu kuswali kwa udhu, na hali amezuia mkojo au choo. Ya pili, inafaa kutayamam juu ya ukuta au mswala na mfano wake ikiwa kutakuwa na mchanga au vumbi juu yake. Na wanavyoni waliashiria kwamba inafaa mwenye kutayamam kuswali kwa tayamam mara moja swala anazotaka za faradhi na sunna, ikiwa hakusababisha jambo la kuharibu tayamam yake. Na wanavyoni walisema vile vile inafaa kumfuata mwenye kutawadha aliyetayamam. Kuwa Mtume rehma na amani zimfikie yeye alimkubalia Amr bin al-As alipowaswalisha wenzake hali akiwa ametayamam kwa sababu ya baridi kali. Na wanavyoni walithibitisha ya kuwa mwenye kutayamam na akaswali kisha akapata maji kabla ya wakati kutoka, hata irudia ile swala. Abu Said al-Khudri, radhi za Mola ziwe naye, amepokea kuwa akisema, walitoka watu wawili safarini, wakati wa swala ukaingia na wao hawana maji, wakakusudia ardhi nzuri, wakatayamam na wakaswali, kisha wakapata maji ndani ya wakati. Mmoja wao akarudia swala na udhu, na yule mwingine asirudie. Kisha wakamjia Mtume rehma na amani zimfikie yeye, wakamtajia hayo. Akasema Mtume kumwambia yule ambaye hakurudia, umepata sunna na swala yako imekutosheleza. Na akamwambia yule aliyetawadha na akarudia, wewe una thawabu mara mbili. Na mwenye kutayamam kisha akapata maji kabla ya kuswali au katikati ya swala, itamlazimu kujitwarisha kwa maji, kwa kauli ya Mtume rehma na amani zimfikie yeye. Hakika ardhi nzuri ni twarisho kwa Muislamu, hata kama atapata maji miaka 10. Atakapopata maji basi ayatumie kwenye ngozi yake ya mwili, kwani hilo ni kheri. Na hakuna cha kumfunga Muislamu na swala wala cha kumfanya aicheleweshe na wakati wake. Asipoweza kutumia maji au asipoyapata atayamam, na akielemewa na kutayamam basi ataswali bila twahara. Mwenyezi Mungu aliyetukuka amesema, mcheni Mwenyezi Mungu mnavyoweza. Hedhi, istihadha na nifasi. Wanawake katika Uislamu wamepewa umuhimu mkubwa, hasa wakati wanavyoni walihusisha sehemu kubwa katika vitabu vya fiqh, ambapo inajulikana kama fiqh ya mwanamke, yani ufahamu wa hukumu za mwanamke. Milango muhimu katika fiqh ya wanawake ni fiqh ya hedhi. Na hedhi katika lugha ni kitu kutiririka na kupita. Na wanaelezea wanavyoni wa fiqh maana ya hedhi ni damu inayotoka kwenye uzao wa mwanamke katika muda maalumu bila ya sababu. Iwe damu nyeusi kama kwamba imechomeka kwa weusi wake mwingi, ina harufu mbaya. Mwanamke anasikia kuumwa na uhisi joto kali. Na watabakia wasichana wadogo bila kulazimishwa na sheria mpaka watokwe na hedhi katika umri maalum unatofautiana baina ya mwanamke kulingana na maumbile na mazingira ya mahali anapoishi. Na kuwa hedhi haina muda maalum, isipokuwa muda wa hedhi kwa wanawake wengi ni siku 6 au 7. Kwa neno lake Mtume rehma na amani zimfikie yeye kumwambia Hamnah binti Jahash, na alikuwa akiingia hedhini kwa siku nyingi, zingatia kile kinachokutoka kwa siku 6 au 7 kuwa ni hedhi. Ujuzi wa kikamilifu uko kwa Mwenyezi Mungu, kisha oga. Na hedhi imekusanya masala mengi ambayo wanavyoni wameelezea katika vitabu vyao. Kwanza ni kauli yao, asili ni kuwa mwenye mimba haingii hedhini, basi aonapo damu kabla ya kuzaa kwa muda mchache na ukafuatiwa na uchungu wa kuzaa, basi hiyo ni damu ya nifasi. Na ikiwa haikufuatana na uchungu wa kuzaa au ikawa kabla ya kuzaa kwa muda mrefu, basi hiyo ni damu ya hedhi. Na walisema ikitangulia au ikachelewa hedhi na wakati wake wa kawaida kwa mwanamke, kama wakati wake uwe ni mwanzo wa mwezi au uone mwisho wake, au muda wake wa kawaida ukazidi au ukapungua, basi na asijishughulishe na hilo, kwani popote aonapo damu hiyo ni hedhi, na popote aonapokuwa ametwahirika basi huo ni utwahara. Na kama wanavyoni walivyothibitisha ya kuwa Kusafika mwanamke inajulikana kwa kutoka na maji meupe, nayo ni maji meupe yanayotoka inaposimama damu ya hedhi, na ikiwa hayakutoka hayo maji, basi kusafika kwake ni kwa kukauka na kuweka pamba nyeupe sehemu ya damu, itoke pamba ikiwa kavu, haina kitu juu yake. Milango ya fiqhi iliyokusanya masala ya hedhi imezungumzia mambo mawili muhimu, nayo ni mvurundiko, umanjano. Na umanjano ni damu manjano inayotoka kwa mwanamke, na mvurundiko ni damu ya mvurundiko baina manjano na mweusi. Na akiona mwanamke damu ya rangi ya manjano au rangi ya mvurundiko katika wakati wa hedhi au karibu ya wakati wa hedhi, basi atachukua hukumu ya hedhi, kwa dalili ya hadithi ya Aisha, radhi za Mola ziwe naye. Wanawake walikuwa wakileta kwake durja, yani kitambaa, na pamba ina rangi ya manjano, akisema Aisha, msifanye haraka mpaka uone maji meupe. Anakusudia kwa hilo kusafika na hedhi. Lakini lau mwanamke ataona mvurundiko na manjano wakati wa usafi, basi hatotilia maanani hayo, na wala si lazima juu yake kushika udhu na kuoga. Kwa hadithi ya Ummu Atiya, radhi za Mola ziwe naye, alisema, hatukuwa tukiizingatia damu iliyochafuka au iliyo manjano baada ya kujitwahirisha kuwa ni chochote. Hukumu ya kukatika katika kwa hedhi. Mwanamke aonapo damu siku moja na kusafika siku moja na mfano wake, basi yeye ni mojawapo wa hali mbili. Hali ya damu kuendelea na kutoka kila wakati, basi hiyo ni damu ya istihadha, iwe ya katika katika kwa namna ya kwamba inamjia wakati mwingine na anatwahirika wakati mwingine, basi wakati huo hukumu yake ni kama ifuatavyo. Ya kwanza, kukatika damu kukipungua kwa siku moja, basi kipindi hiko kitahesabiwa kuwa ni katika kipindi cha hedhi. Na akiona katika kipindi cha utwahara dalili za damu kama kuona paku leupe, basi kipindi hiki ni cha utwahara, liwe ni dogo au kubwa, au liwe chini ya siku moja au zaidi. Damu ya istihadha lakini inabakia ni mchanganyiko ulio wazi baina ya hedhi na istihadha. Na istihadha, wanavyuoni wanaelezea maana yake ni kutiririka damu kutoka kwenye tupu ya mwanamke ikawa haikomi kabisa au ikatike kwa kipindi kichache. Na inawezekana kutofautisha baina ya damu ya hedhi na ya istihadha. Damu ya hedhi ni nyeusi nzito, ambapo damu ya istihadha ni nyekundu na nyepesi. Na damu ya istihadha haina harufu, na damu ya hedhi haigandi, kinyume na damu ya istihadha. Na damu ya hedhi inatoka mwisho wa uzao, ambapo damu ya istihadha inatoka kwenye kishipa cha uzazi cha karibu. Na damu ya hedhi ni damu ya afya na ya maumbile, ambapo damu ya istihadha ni damu ya kuashiria kasoro, ugonjwa na uharibikaji. Na damu ya hedhi inatoka nyakati maalum, kinyume na istihadha haina wakati maalum. Hali ya aliye kwenye istihadha. Na mwanamke wa damu ya istihadha anakuwa na hali nne. Hali ya kwanza, awe na ada inayojulikana ya siku zake za hedhi kabla ya kujiwa na istihadha. Huyo atahesabu siku za kadiri ya ada yake kuwa ni hedhi, na zinazosalia katika mwezi ni istihadha. Kwa hadithi ya Aisha, radhi za Mola ziwe naye, kwamba Fatima binti Abi Hubeish, radhi za Mola ziwe naye, alisema, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, mimi sitwariki, je, niache kuswali? Mtume akamwambia, la, hiko ni kishipa, lakini acha kuswali kadiri ya siku zako za kuingia hedhini, kisha oga na uswali. Hali ya pili, asiwe na ada inayojulikana, lakini anaweza kupambanua baina ya damu ya hedhi na damu ya istihadha, basi huyu atatumia upambanuzi wake. Kwa ilivyothubutu kwamba Fatima binti Hubeish, radhi za Mola ziwe naye, alikuwa kwenye damu ya istihadha, Mtume akamwambia, ikiwa ni damu ya hedhi, basi hiyo ni damu nyeusi inayojulikana, basi ikija acha kuswali, na ikija ile nyingine tawadha na uswali, kwani damu hiyo ni kishipa. Hali ya tatu ni asiwe na ada maalum na asiweze kupambanua, basi huyo atatumia ada za wengi wa wanawake. Hivyo basi hedhi itakuwa ni siku 6 au 7 katika kila mwezi. Ataanzia mwanzo wa kipindi anapoona damu Na siku zilizosalia zitahesabiwa ni istihadha. Hii ni kwa kauli yake Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, kumwambia Hamna binti Jahash, radhi za Mola ziwe naye, basi hesabu kuwa wewe uko hedhini kwa siku 6 au siku 7. Uhakika unajulikana na Mwenyezi Mungu, mpaka ukiona kuwa umetwahirika na umetakasika, swali kwa masiku 23 au masiku 24 na michana yake, na ufunge, kwani hilo litakutosheleza, na ufanye hivyo katika kila mwezi, kama wanavyohedhi wanawake na kama wanavyotwahirika wanawake wengine, kulingana na nyakati zao za hedhi na utwahara. Hali ya nne, awe na ada maalumu na anaweza kupambanua. Huyo atazingatia ada na sio kupambanua, kwa kuwa ada ina udhibiti zaidi kwa mwanamke, na anaposahau ada yake basi atatumia upambanuzi. Na atabakia masuala ya wanazuoni, na mojawapo ni iwapo mwanamke anajua wakati wa hedhi yake, lakini akawa amesahau idadi ya siku zake za hedhi, basi atashika hesabu ya ada ya wengi wa wanawake. Iwapo mwanamke anajua idadi ya siku zake za hedhi, lakini akawa amesahau wakati wa hedhi yake, iwapo ni mwanzo wa mwezi au ni mwisho wake, atahesabu mwanzo wa mwezi idadi ya siku zake za hedhi. Akisema kuwa yamjia mwanzo wa mwezi, lakini hawezi kujua ni lini wakati wake, atashika hesabu kuanzia mwanzo wa nusu idadi ya siku ilipokuwa hedhi yake ikimjia, kwa kuwa nusu ya mwezi ndio kadiri iliyo karibu zaidi ya kudhibiti wakati wake. Kikipita kipindi cha hedhi na mwanamke yuko kwenye istihadha, basi ataoga kisha atafunga kitambaa kwenye tupu yake, na hukumu yake itakuwa ni ile ya twahara. Ataswali na atafunga, na haitamdhuru damu itakayomtoka baada ya kutawadha, kwa kuwa ana udhuru, na atafanya mojawapo ya mambo matatu katika twahara. Ya kwanza, atawadhe kwa kila swala baada ya wakati kuingia. Hilo ni baada ya kuosha tupu yake na kuifunga kitambaa. Kwa kauli ya Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, kumwambia Fatima binti Hubaish, radhi za Mola ziwe naye, kisha tawadha kwa kila swala na uswali. Ya pili, aichelewesha dhuhuri mpaka kabla ya alasiri, kisha aoge na swali ya dhuhuri na alasiri, namna hii katika swala nyingine. Hii ni kwa neno lake Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, kumwambia Hamnah binti Jahash, radhi za Mola ziwe naye, na ukiweza kuchelewesha dhuhuri na kuiharakisha alasiri, ukaoga na ukakusanya baina swala mbili, adhuhuri na alasiri, na ukachelewesha magharibi na ukaharakisha swala ya isha, kisha uoge na ukusanye swala mbili, basi fanya hivyo. Na ukaoga pamoja na alfajiri, basi fanya hivyo, na ufunge ukiweza kufanya hivyo. Ya tatu ya usafi wa mwenye istihadha ni aoge kwa kila swala. Kwa hadithi iliyopokewa na Ummu Habiba, radhi za Mola ziwe naye, anasema, nilitokwa na hedhi nikiwa na miaka 7, nikamuuliza Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, kuhusu hilo, akamwamrisha kuoga, na alikuwa akioga kwa kila swala. Mwanamke akitokwa na damu kwa sababu yoyote ile, kama operesheni, na ikaitiririka, basi yeye ni mojawapo wa hali mbili. Ijulikane kuwa hatokwi na hedhi, huyo hazipitishwi kwake hukumu za istihadha, wala haachi kuswali wakati wowote, na ile damu ni ya ugonjwa na kuharibika kwa kitu, na atatawadha kwa kila swala. Ijulikane kuwa yeye inamkinika kuingia hedhini, huyu hukumu yake ni ya istihadha. Na yatabakia masala muhimu wanavyoni walithibitisha ya kuwa inafaa kumwingilia mwanamke mwenye istihadha kwa sababu sheria haikukataza. Damu ya nifas. Kutoka masala ya hedhi na kuingia masala ya damu ya nifas, wanavyuoni walielezea maana ya nifasi ni damu inayotoka kwenye uzao wa mwanamke kwa sababu ya kuzaa, na wingi wa muda wake kwa kawaida ya wengi ni siku 40, na inawezekana kuwa muda kidogo. Na wakati wowote mwanamke atakapotwahirika, basi ataoga na aswali. Na nifas ina masala mengi, nayo ni kama ifuatavyo. Kwanza, mwanamke akizaa na asione damu, na hii ni hali ya nadra sana, atatawadha na ataswali na halazimiki kuoga. Damu ikipita siku 40 na ikawa ada yake ni kukatika kwa kumalizika siku 40, au zikadhihiri alama za kukaribia kukatika, atangojea mpaka ikatike. Iwapo damu itaendelea, Basi yeye ana istihadha na zitamthibitikia yeye hukumu za istihadha. Haithubutu damu kuwa ni ya nifasi isipokuwa akiwa amezaa kitu chenye umbo la binadamu, akiwa amezaa tisha, nayo ni mtoto aliyetoka kwenye uzao mwanamke kabla ya umbo lake kukamilika, ambalo halijafafanuka kwa kiumbile la binadamu, nalo lina hali tatu. Iwe ni kabla ya siku 40 za kwanza za kushika mimba, na hii itakuwa ni damu iliyoharibika, hivyo basi ataswali na atafunga. Iwe ni baada ya siku 80, na hii ni damu ya nifasi. Liwe muda wake kukaa matumboni ni baina ya siku 40 na 80, na hii itatazamwa liwapo limeonyesha alama ya kuwa ni kiumbe, basi hiyo ni damu ya nifasi. Lisipokuwa hivyo, basi ni damu iliyoharibika. Na baada ya kusoma hukumu za hedhi na nifasi kwa njia sahihi, wanavyuoni wanathibitisha ya kuwa ni haramu juu ya mwenye hedhi na nifasi mambo mengi. Ya kwanza, kujamiana, kwa neno lake Mwenyezi Mungu aliyetukuka, na wanakuuliza kuhusu hedhi, waambie hiyo ni udhia, basi waepukeni wanawake kipindi cha hedhi na msiwakaribie kwa kuwajamii mpaka watwairike. Watwairikapo na wakaoga, basi waundameni kupitia pale Mwenyezi Mungu amewaamrisha. Hakika Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kutubia na anawapenda wenye kujitwairisha. Na kwa kauli ya Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, ilipoteremka aya hii, fanyeni kila kitu isipokuwa kujamiana. Na mwenye kujamiana na mke wake na hali yuko katika hedhi hupata dhambi na atalazimika kutoa kafara, na itamlazimu huyo mke pia atoe kafara iwapo aliridhia. Na kafara ni kutoa sadaka kadiri ya dinari moja au nusu dinari ya dhahabu. Kwa hadithi ya Ibn Abbas kumpokea Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, juu ya mtu anayemwingilia mkewe na hali yuko kwenye hedhi, kuwa alisema atatoa sadaka dinari moja au nusu dinari, na dinari moja ni gramu 4.25 za dhahabu. Aliyoko hedhini akiingia toharani haifai kwa mumewe kumuingilia mpaka aoge, kwa neno la Mwenyezi Mungu aliyetukuka, na msiwakaribie mpaka watwahirike. Kisha kasema wakijitwahirisha, yani wakaoga. Kisha kasema wajieni kupitia pale alipoamrisha nyinyi Mwenyezi Mungu. Ni haramu kwa mwenye hedhi kuswali, kwa neno lake Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, ikija hedhi acha kuswali, na ikiondoka safisha damu kwa kuoga kisha uswali. Na katika huruma ya Mwenyezi Mungu hakuamrisha wanawake kulipa swala baada ya kumaliza muda wa hedhi, kwa hadithi iliyothubutu kutoka kwa Aisha, radhi za Mola ziwe naye, kuwa aliulizwa juu ya aliyekuwa na hedhi kulipa saumu na kutolipa swala, akasema tulikuwa tukipatikana na hilo tukiamrishwa kulipa saumu na hatukuwa tukiamrishwa kulipa swala. Iwapo mwenye hedhi atawahi raka nzima ya wakati wa swala, itamlazimu aswali, iwe ni rakaa ya mwanzo ya wakati au ya mwisho wake. Ikiwa atawahi sehemu ya wakati ambayo haimkunjukii rakaa moja, basi haimlazimu kuswali. Kwa kauli ya Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, mwenye kuwahi rakaa moja ya swala amewahi swala. Kama inavyoharamishwa kwa mwenye hedhi na nifasi kufunga saumu, kwa kauli yake Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, kwani akiingia hedhini si ataacha kuswali na kufunga? Wakasema wanawake, ndiyo. Akitwairika mwenye hedhi kabla ya alfajiri na akafunga, basi saumu yake itakuwa sahihi, ingawa hakuoga mpaka baada ya alfajiri, kama inavyoharamishwa kwa mwenye hedhi na nifasi kushika msahafu. Kwa neno lake Mwenyezi Mungu aliyetukuka, hawaigusi isipokuwa waliotwahirika. Na neno la Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, haugusi msahafu isipokuwa aliyetwahara. Na ni haramu wakati wa hedhi na nifasi kutufu Alkaba. Kwa neno la Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, kumwambia Aisha, radhi za Mola ziwe naye, fanya kile anachokifanya mwenye kuhiji, isipokuwa usitufu Alkaba mpaka uwe twahara. Na kwa hadithi ya Ibn Abbas, radhi za Mola ziwe naye, alisema wameamrishwa watu iwe mwisho wa kukutana kwao na Alkaba ni kutufu, isipokuwa mwanamke mwenye hedhi, kwa kuwa amehafifishiwa hilo. Kama ilivyoharamishwa mwenye hedhi na nifasi kukaa msikitini isipokuwa pita njia. Kwa neno lake Mwenyezi Mungu aliyetukuka, enyi mlioamini, Msikaribie mahali pa kuswali na nyinyi muko katika hali ya kulewa mpaka mjue mnachokisema, wala mkiwa katika hali ya janaba isipokuwa kwa mpita njia mpaka muoge. Na kwa neno lake Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, mimi simhalalishii msikiti mwenye hedhi wala mwenye janaba. Ni haramu kwa mume kumwacha mkewe akiwa na hedhi. Kwa neno lake Mwenyezi Mungu aliyetukuka, ewe manabii, mkiwataliki wanawake watalikini mkizingatia eda lao, yani waelekee kwenye eda maalum wakati wa kuachwa, isipokuwa talaka ya mwenye hedhi inapita ingawa ni haramu na ni uzushi katika dini. Na wanavyuoni